Jakaya Kikwete ndio aliyetengeneza ili daraja hili hapa la Kigamboni. Na kila mmoja anafahamu ya kwamba Kigamboni imejengwa wakati wa akiwa na Dr. Dau. Mnipata vizuri bwana. Kikwete wakati wake ndio aliyeleta mifumo infrastructure, ambaye kaileta mifumo ya miundombinu, amejenga lile daraja. Leo watu wa Kigamboni wote wamepata urahisi wa kusafiri kwenda Kigamboni kwa kupitia njia ya daraja lile pale ambalo kalijenga Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini Kikwete huyo huyo ndio aliyejenga daraja la Kilombero. Daraja kubwa kabisa Kilombero kalijenga Jakaya Kikwete. Kikwete huyo ambaye tunasema leo ni mbaya ndio aliyetengeneza daraja la Umoja. Kikwete huyo huyo ambaye leo mnasema ni mbaya, aache sijui nini, ndio alitengeneza daraja la Malagarasi. Leo Malagarasi, leo ukiangalia watu wa Kigoma leo wanafurahi safari yao, ukiangalia kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kikwete kayafanya yale majambo. Malagarasi ni daraja ambalo limewasababishia watu wa Kigoma na wanaokwenda Burundi kuwa na urahisi wa kusafiri kuelekea maeneo hayo. Zamani walikuwa wakitoka watu wanafika Kahama, wakitoka Kahama unazunguka mpaka kutokea Kasulu, unachoka vibaya mno. Lakini leo ukipita Tabora unatembea huyo, umepita Urambo unakwenda mpaka unafika unalikuta daraja la Malagarasi. Nani kajenga Malagarasi? Ni Jakaya Kikwete. Sasa Kikwete huyu jamani ndio tunasema ndio mbaya kwamba kafanyia Tanzania wa mabaya? Hapana. Hii tunasema kwamba ni ukosefu wa kutokuwa na shukurani.